Ndo isonge songe.
Wacha nikwambie kitu moja, kitu yako ni wewe unajua mahali inaenda. And kwa hiyo usanii, kama kuna kitu inapelekanga usanii mbele ni reliability. Can people rely on you? Mimi nakwanga niko sure I can rely on myself. Nikisema kesho nataka script ikuwe by 8 imeandikwa, nitakuwa nimeandika. Nikisema kesho tunataka episode 9 ikuwe imeandikwa by 7, it will be written because I'm the one that is doing it. I do not want to depend on somebody else. Secondly, I believe so much in my craft that I don't think it takes another person from the same level to do that. Unaona? It takes the same person mwenye ako kwa level yangu kufanya kitu kama hiyo. Na watu wenye wako kwa hii level yangu wako busy. Yes.
Kwa wale ambao wanatutazama, natumai mbuheri wa afya, na today here tuko na one amazing, yani mtu mzito tena sana, legend yeye mwenyewe ambaye anataka azungumze na sisi, atuambie London pale mambo yatakuwa vipi, muenda kufanya nini, yani tupatie tu yani kataarifa kadogo.
Legend. Yes.
Sasa nizungumze lugha sanifu ama niboroge kidogo niende kwenye kimombo pia?
Boroga boroga tu.
Unaweza longa zote.
Wewe hizo ni Kiswahili za Simba Boy. Unaweza longa, unaweza longa lilo. We're going to the UK to do comedy. It's a comedy night fused with a little bit of music. That is why tunaenda crew mzito sana ya comedy. Four, we five comedians of four plus Khaligraph akienda kutufungia pale. So we are looking forward to having a great show, having one of an experience, because this is actually my first time in UK. The first time I was supposed to go to UK, nili hatanga visa. So finally we thank God we are going to do this show and we are humble about it. Yes.
Lakini unahisi vipi?
How is the feeling?
Ehe.
Aha, hiyo tumeuliza na Kiswahili, mi nauliza na Kizungu jamani.
Mambo ya kawaida haya. Mambo ya kawaida na hisi kawaida tu, kawaida tu ni kama kwenda Homa Bay kurudi.
Aha.
So, but it's a good feeling that you can actually do something and uone results of what you're doing. Because when we were starting, we were one day tulikuwa nasema, "Hey, mazee, hii talent yetu." Unajua tulikuwa shule tulikuwa tunaambiwa, "Hey, unaweza fanya kitu." Kupanda ndege was a very big deal when we were young, eh? Kupanda ndege was a very big deal. And now going international to do something that you really love, something that comes from inside, I think it's worth appreciating and worth thanking God for. So it's a good feeling at the end of the day. Yes.
Labda kwa mafans wako ambao wako kule, do you have plans of meet and greet, mpatane, msalimiane, because we understand uko na huge fans from London. I saw the comments wakingoja.
After the show. Siwezi meet and greet before the show. But after the show, of course, we'll mingle because anxiety imeisha. Do you know that comedy inakuwa na anxiety mbaya kushinda anything else? Eh? Attendance, unajua nani hata attends Kali. Kali hata attends, unajua Kali attends, unajua muziki uzuri ni ushajua kitu unaenda ushajua zile hit song zako, kuna catalog.
Kuimba.
Sisi hakuna hata audience ajui unaenda kusema nini. So we have to be fresh every day. You are as good as your last show, your last joke. So it's also a tough experience because every time we experimenting, unapiga kitu jai, ujui kama inaenda kuchekesha or not. You are experimenting as you perform on the spot. So anxiety kuruka, tunakuwa na anxiety mpaka moment tunaitwa stage. If you've ever been backstage ya comedians, inakanga labor ward. Wasa wanakanga ni kama watu wanazaa. Mtu akitoka kuperform unasikia, "Hey, huyu ashazaa." So it's inakuanga so much, it's full of anxiety. I won't lie to you. Yes.
Ushawahi
Na umejitayarisha vipi? Kuna skill yote ambayo unaenda kufanya pale ambayo hujaifanya huku Kenya?
Ay, mimi nayo kwa stand up bana, hiyo si story, hata ufai kuuliza nimejitayarisha vipi. Mimi ni mtu wa results, mimi na produce results, siongeangi kabla ya kufanya. So mtaona kwenye video, mtaona pale, mtaona kwenye mtandao pale kulienda vipi. So sitaki kuongea mingi kwa sababu wanasemanga muda ni chache na maneno ni muda ni mchache, si muda ni chache.
Mchache, mchache.
Ya, muda ni mchache lakini maneno ni mengi.
Muda ni mchache YY. Mengi.
So I don't want to speak much about what's going to happen.
Yeah.
Comedy is more about not being able to be predicted because if audience anaweza predict unaenda kusema, then there's no humor at all. Yes.
Na nimeona mko 5 stars of comedians, lakini niliona pale Eric Omondi alisema kwamba yeye ndo the president of comedy. Sijui ama wajua mbona hajaitwa pale, nyinyi mkaitwa, ama kuna tatizo ama?
No, I think there's everything for everyone. Eric has been doing his own shows elsewhere. We also doing ours. He's also been to the UK before. So I don't think it's more of who is better than who.
It's just about maybe preference, maybe promoter na prefer ama it's just time. Kila mtu na time yake, kila mtu na nini yake. So Eric bado ataenda tu UK na apige. This cake is too big for everyone. Yes.
Tukiachana na hii safari ya London, you've been doing episode za Dinga ya Wife na tumeona umeweka pause ama sijui ulituachia wapi YY. Plans ni gani? Kuna season 2?
Season 2 ita have kukam. Niliamua kufunga because I had so much commitment. Eh? And unajua kwa hiyo show mimi ndio starring, mimi ndio lead actor. I'm still the script writer, unaona?
Yes.
So I have to think what people are going to say. Unajua kuandika script kwangi ati kitu rahisi. Because unaandika kitu kila mtu anaenda kusema word by word. Huyu atajibu hivi, huyu ajibu hivi. Alafu watoke hapo aende huyu ajibu hivi, and I'm still the director of the same same show. And I'm also part of the editors of the same same show. And background sound bado nafanya. Unaona kama ile theme song, it's I that created it because I najua kuplay keyboard, I know, so that sound bado ni mimi create. So I'm doing so much kwa that show that nikikuwa committed kidogo, show lazima itremble. So I have so much commitment right now and I decided to maliza season 1 and then hopefully if we, because I was thinking of launching Bikes and Forex because nilisha shoot series mpya inaitwa Bikes and Forex. It's a limited series for 5 episodes. So I was thinking, because watu wanalia sana wanataka season 2 ya Dinga Ya Wife, I was thinking of launching that ama niende na season 2. So that's something I'm going to deliberate on and see on what to do. Yeah.
Lakini what if ungepatia watu wengine nafasi? Tuseme ya kwamba una idea we mwenyewe na unataka hii Dinga ya Wife ifanywe hivi. What if upatie mtu mwingine andike script ama mtu mwingine acheze role ya director, wewe ukuwe msimamizi wako ndio isonge songe.
Wacha nikwambie kitu moja, kitu yako ni wewe unajua mahali inaenda. And kwa hiyo usanii kama kuna kitu inapelekanga usanii mbele ni reliability. Can people rely on you? Mimi nakuanga niko sure I can rely on myself. Nikisema kesho nataka script ikuwe by 8 imeandikwa, nitakuwa nimeandika. Nikisema kesho tunataka episode 9 ikuwe imeandikwa by 7, it will be written because I'm the one that is doing it. I do not want to depend on somebody else. Secondly, I believe so much in my craft that I don't think it takes another person from the same same level to do that. Unaona? It takes the same person mwenye ako kwa level yangu kufanya kitu kama hiyo. Na watu wenye wako kwa hii level yangu wako busy. Yes.
Labda YY ilikuchukua, umetumia hela ngapi kwa hiyo episode zote? Because tukiangalia clearly we can see it's a nice, like the videos ziko clear. Ukiangalia wale ulikuwa featured in, of course sidhani ulikuwa unaweka tu hapo bure. Imekucost how much kusimamia hiyo nini yote?
I won't say how much it has costed me, but it's very expensive kufanya content ya YouTube ya high quality. Because hiyo haifai kurudisha. Dinga Ya Wife hatafai kurudisha kwa YouTube. Because kama the only way you can make so much money on YouTube is if you do a minimum budget video that has a higher reach.
Yeah.
In that umepiga tu ka low quality alafu iende sana, that's when you'll make more money. But if you put in so much money, you're likely not to make wide margin of money. Of course I made profits, but not excessively as if I decided to shoot a low content video. So the video was very expensive when I was beginning. First few episodes, like first three or two, first two episodes, because then I was hiring equipment. Equipment kuhire ni expensive sana. Nyinyi mnajua vizuri kuhire Sony camera ni pesa ngapi?
Yeah.
Kuhire Sony camera unajua ni pesa ngapi?
Hey.
Moja in a day ni karibu 6,000, 7,000.
Pesa mingi. Yeah.
Okay?
Hata nane.
Hata nane. Lens ni 2000 moja. Ukichukua lens mbili kwa nini moja, hiyo ni another two, hiyo ni karibu tisa. Hiyo ni kamera moja times tatu ni ngapi?
Kuna light. Mi hata
Uko karibu 30,000 kamera peke yake.
sijaweka light.
Hujaenda stories za sound, hujaenda stories za light, hujaenda stories za kwa sound kuna kinaitwa zoom recorder yenye uko kwa field hivi tunaweza kuwa tunaongea hapa, tunapiga hapa, but wale watu wasikiki. Unaona? So it requires a lot. Sound engineer, director, camera 1 kuna jamaa, kuna camera 2 mtu, kuna camera 3 mtu. But then unafika hapo, it's a lot of money. So on the second episode I decided to buy my own equipment. I decided to buy all my Sonys, nikabuy Sony zote zenye nahitaji, lenses zote nahitaji, vitu zote za sound nahitaji, boom mic zote, lapel zote. So moving forward, the only nilifeel hasara sana because I spent so much money to buy those equipment. If you decide to go and Google for yourself, it's a lot of money.
Yeah.
But at the end of the day, every time I shoot najiambianga nime save that amount of money. Yes, so I won't tell you how much I've put, but I have put a lot of money.
But it's a
Yes.
Right.
It's okay.
Niko na swali sijamaliza.
Aha.
So tumezoea kuona YY akiwa na Butita. Wakienda mahali wanaua sana. Right now umeacha rafiki yako best friend. Una feel kuna kagap hapo?
Butita kuna kazi zake anapiga.
Haina shida.
Butita ako na shughuli anapiga. Na sisi ni watu wazima. Unaona? Sisi ni watu wazima na hatuwezi shinda ati mtu akiwa kwa choo mtu lazima akuwe kwa choo. Mtu akiwa hapa mtu. At the end of the day everyone must have a personal life. Even Kabi na Milly, not every time they are together. In as much as we see them together at the airport, we see them together, but not every time. Each and every person wanakuanga na private time yao, watu wanafanya vitu zao. So in as much as we are friends, we do great things together, kila msee ako na individual task.
Vitu zake.
Ako na familia yake, niko na familia yangu, niko na, so it happens like that. Yeah.
Una expect nini London? Of course yetu unaenda tu comedy peke yake. Kuna vitu ambavyo una expect kuvipata kule, labda uende ka shopping kidogo, uende hivyo.
Ka shopping lazima niende. Ukiangalia hii bag iko empty.
Bedho mbeba nini?
Na hii umebeba bag kubwa.
Ah.
Hii bag iko empty. Hii bag iko tu na viatu peke yake.
Na hii ya juu?
Hii ya juu iko na laptop na sweater. But zinafaa zikuje kama zime calligraph.
So unaenda kununua pale.
Unaona zimetoka kama Simple Boy zinarudi kama Calligraph.
Calligraph.
So unarudi kwa mamilioni.
Ah ah, sirudi nikiwa mamilioni.
Amesema anarudi na shopping.
If I'm going to London, I'm also going to experience those things that I would wish to experience.
Yeah.
Una zile vitu zenye nikiona mtu London namwambia, "We, si uniletee kale kanini hapo." So I'm going to get them myself. Kama kuna ka laptop fulani natamaningi, naenda kuichukua sasa. Siku mambo ya kutumana. So it's not like that I'm going to come back sijui no, we're just going to work and make money and live the same same lives we've been living. Yeah.
Lakini umepiga luku.
Na luku lazima nipige.
Ka weakness yake.
Luku lazima nipige. Na unajua nililala hivi jana. Mbona nimetoka tu haraka haraka.
Ulilala hivyo?
Hii ni pajama.